Nuru Sharifu katika kitabu kizima hiki Tanzania na propaganda za udini kuhusu utumwa.
Aha. Eh. Eh. Eh.
Unaona picha zote za utumwa ni picha ambazo zimechorwa, hawana photographs, hawana real photographs. Yeah. Kasema na kitabu tayari anaeleza, anasema mimi nimekiandika hichi kitabu kutaka kuonyesha ile propaganda inafanywa kuhusu utumwa na kunasibisha na Uislamu. Naposikia ndugu yangu anasema tufanye kipindi cha utumwa. Sasa, kuna nini tena Voice of America, watu wakubwa hawa?
Ah.
Na tena nimesahau nitakwambia bwana.
Eh.
Mimi nilifanya kipindi na Voice of America Washington pale, ilikuwa kuhusu ugaidi.
Ndio. Eh. Ah.
Maana ilikuwa nimekwenda 2011.
Ndio.
Hamza Mwamoyo.
Ndio.
Na bwana njoo tufanye kipindi, na nilifanyia ule Mere Mgawe.
Mary Mgawe.
Ni Mere Mgawe.
Ndio.
Kipindi kilikuwa moto hicho bwana. Sasa bahati mbaya nasema kwa sababu yule binti ni mdogo.
Ndio.
Ni binti mdogo, hana experience ile ambayo labda mimi kwa umri wangu nayo.
Eh.
Kwa hiyo ikawa sasa badala ya yeye kuniinterview mimi, mimi namweka yeye katika hali ambayo she was really comfortable.
Wewe una eh.
Unadhania ilimalizika vizuri ile interview?
Eh.
Haikumalizika vizuri. Alipata shida. Na nadhani baadaye na Mwamoyo yupo.
Eh.
Mwamoyo yupo pale anasikiliza. Makile swali la kwanza tu ugaidi.
Mm.
Nikamwambia ugaidi hapa Amerika nyinyi experience yenu kubwa sana katika mambo ya ugaidi.
Mm.
Kubwa kweli kweli.
Ndio.
Kwa sababu Amerika imeua Cambodia, imeua Vietnam, Laos, you name it. Leo wanakufa nani wa Palestina, Wayahudi, silaha za Marekani. Hiyo wenyewe nchi yenyewe hiyo wamedhulumu kwa watu bwana. Yule binti manake she never bargained for this.
Eh.
Mkurugenzi ndo kaniletea huyu mtu, mimi nimfanyie interview, mtu mwenyewe ndo huyu, akili zake hazimtoshi. Sasa ndo anasema wakati mwingine hizi interview,
Eh.
wewe jina lako la kwanza tumia lipi sasa unalipa na mwenyewe?
Idi.